بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu ma jaa fil musawirin, tukasoma hadithi ya kwanza aliyoitaja chini ya mlango huu المصنف رحمه الله, na leo biidhnillah taala tutaendelea na dalili alizozitaja huko mbele. قال رحمه الله: ولهما أي البخاري ومسلم، ومapokezi haya pia ni Bukhari na Muslim. عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أشد الناس عذابا يوم القيامة, watu watakaoadhibiwa zaidi au miongoni mwa wale watakaoadhibiwa zaidi siku ya kiyama, alladhina yudahiuna bikhalqi llah ay yushabihuna bima yasna'unahu ma yasna'uhu Allah, wale ambao hujifananisha kwa kile unachokitengeneza kama anavyotengeneza Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Aisha radhiyallahu anha yaeleza kuwa miongoni mwa watu watakaoadhibiwa adhabu kali sana siku ya kiyama, alladhina yudahiuna bikhalqillah, na wanaokusudiwa hapa ni watu wanaotengeneza kama vile anavyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wanaokusudiwa ni wanaofanya taswir. المعنى الإجمالي للحديث: يخبر صلى الله عليه وسلم خبرا معناه النهي والزجر. Mtume صلى الله عليه وسلم atupa habari, lakini maana ya habari hii ni makatazo na makemeo. Anna almusawirin, wa watu wanaopiga picha, wanaotengeneza mapicha, ashaddu nnasi adhaban fi dari al-akhirah, hawa ndio watakaoadhibiwa sana katika nyumba ya akhira. Liannahum aqdamu ala jarimatin shan'a, kwa sababu wametangulia katika kufanya uovu mbaya sana. Wahia صناعتهم ما يشابه لخلق الله في صناعة الصور, nao ni kutengeneza kile kinachofanana na kile alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala katika kutengeneza hizi suwar na mapicha, jambo ambalo leo wengi katika watu wamelichukulia ni sahali sana, bali mtu aweza kusikia haya maneno yakaingia kwa sikio hili akatoka kwa sikio lingine, wala hata yasimuathiri. Na utasikia tawilat batila ambazo baadhi ya watu zileta, ile kweni ilikuwa kuna picha wakati wa Mtume sallam. Kuna swali linaulizwa, kwani kulikuwa na selfie Wakati wa Mtume sallam, hata iwe ndio inayokusudiwa hapa. Wajua maana ya maneno nini? Maana ya maneno ni kuwa Uislamu kuna mahali wafikia ulikuwa ni ule wa zamani, sasa hivi Uislamu haufai kutumika. Kama kusema hivyo, ni hizi hadithi za Mtume sallama alizisema kwa wahi wa Allah ambaye alikuwa yuwajua kutavumbuliwa nini huko mbele. Kwa hivyo amezungumza maneno ambayo yaingia katika kila asr, kwa kila namna ya taswir yaingia ndani yake. Kwa hiyo mtu asiseme kuwa lakini hapa ilikuwa picha ikusudiwi hizi kwa sababu ilikuwa pale haijavumbuliwa. Maana yake nini maneno haya? Maana yake kuwa makatazo katika Uislamu ufikia asri yakawa ni ya zamani. Sasa kuanzia sasa haya hayakatazwi. La, ni hivyo hivyo tu. Ni hivyo hivyo, yote ingia pale. Munasabatu alhadithi lilbab annahu yadullu ala shiddati uqubati almusawwirin mimma yufidu anna at-taswira jarimatun kubra. Hii hadithi ni dalili ya wazi ya adhabu kali watakayopewa wanaofanya taswir, kupiga mapicha, kutengeneza masanamu na mengineo yote ingia hapa, ya vile vilivyokuwa na roho kama ya binadamu au ya mnyama. Na tupata faida katika hadithi hii kuwa kitendo kama hiki ni katika uovu mkubwa, ni katika uovu mkubwa. Ma yustafadu min alhadith: awalan tahrimu at-taswir bijami'i ashkalihi wa bi ayi wasilatin wujida wa annahu mudahatun li khalqi Allah. Sheikh Al-Fawzan asema tahrimu at-taswir bijami'i ashkalihi, uharamu wa taswir na mapicha kwa namna yoyote vile itakavyokuwa, wa bi ayi wasilatin wujida, kwa njia yoyote ile ambayo itachukuliwa, na kuwa ni katika kujifananisha na kuumba kwa Allah azza wa jalla. ثانيا أن العذاب يوم القيامة يتفاوت بحسب الجرائم. عذاب siku ya kiyama yatafautiana kulingana na uovu anaofanya mja. Bimaana kila uovu ukiwa zaidi na adhabu yake huwa zaidi. Watu hawako sawa katika uovu wao, kuna wengine uovu wao umepita mipaka. ثالثا أن التصوير من أعظم الذنوب وأنه من الكبائر. تصوير ni katika miongoni mwa madhambi makubwa. Mtu asifanye tasahul na jambo kama hili, kwa sababu ni katika madhambi makubwa, waliyadhu billah. Napita hapo kwa sababu nataka kuingia kwenye hadithi inayofuata. ولهما عن ابن عباس رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كل مصور في النار يجعل له بكل صورة صورها نفس يعذب بها في جهنم. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. ولهما عنه مرفوعا، البخاري ومسلم: من صور صورة في الدنيا كلف أن ينفخ فيها الروح وليس بنافخ. Yoyote ambaye atatengeneza picha hapa duniani atakalifishwa siku ya kiyama aipulize roho na hawezi. Hadithi ya Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullu musawwirin fi an-nar, ay lidhi ruhin, kila anayepiga picha ya kile kilichokuwa na roho makazi yake ni katika moto wa Jahannam. Kullu musawwirin fi an-nar. Haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala si maneno ya kama wanavyosema salafia jadida ama super salafi, wengine huita hivyo. Si maneno yao, iteni mtakavyoita, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye anayesema kullu musawwirin fi an-nar, motoni. Yuj'alu lahu bikulli fi an-nar lita'atihi ma yushbihu man farada Allah bihi min al-khalqi wal-ikhtira', kwa sababu ataka kufanya jambo ambalo lafanana na kile ambacho Allah peke yake subhanahu wa ta'ala ndiye anayekifanya, kuumba Na kuvumbua vitu anavyoviumba ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake anafanya hivyo. Yuj'alu lahu bikulli suratin sawwaraha nafsun yu'adhabu biha. الباء هنا يجعل له بكل صورة بمعنى في، أي يجعل له في كل صورة روح تعذبه نفس الصورة التي جعلت فيها الروح. Katika kila sura, kila picha aliyopiga kile kilichokuwa na roho, na kila picha kwa mfano aliyoichora kilichokuwa na roho, kwa njia yoyote ile, siku ya kiyama ndani ya moto wa Jahannam, kila alichokichora, kila alichokipiga picha kilichokuwa na roho kitapewa nafsi, kitapewa roho na Allah subhanahu wa ta'ala, ili kimwadhibu yule aliyefanya kitendo kama hicho ndani ya moto wa Jahannam. Yuj'alu lahu fi kulli suratin ruhun tu'adhibuhu nafsu as-sura allati ju'ilat fiha ar-ruh, tamwadhibu. المعنى الإجمالي للحديث. قال العلامة الفوزان: يخبر صلى الله عليه وسلم أن مآل المصورين يوم القيامة إلى النار. Mtume صلى الله عليه وسلم aeleza kutupa habari kuwa mwisho na makazi ya wale wanaofanya at-taswir, kupiga mapicha, kutengeza masanamu, yote yaingia hapa ndani, mwisho wao siku ya kiyama ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Yu'adhabuna fiha bi ashaddi al'adhab, wataadhibiwa na adhabu kali ndani ya moto wa Jahannam. Bi an tuhdhara jami'u suwar allati sawwaruha fi dunya, zitahudhurishwa picha zote zile ambazo walizipiga hapa duniani. Fayuj'alu fi kulli suratin minha ruhun thumma tusallatu alayhi bil'adhabi fi nari jahannam. Kila picha ile au sura itatiwa roho, ipewe nafsi siku ya kiyama, kisha atasalitishiwa huyu bwana aadhibiwe nazo zile sura ndani ya moto wa Jahannam. Fayu'adhabu bima sana'at yaduhu wal'iyadhu billah. Kwa hivyo ataadhibiwa kwa kile ambacho ametengeneza kwa mikono yake mwenyewe, wal'iyadhu billah. Kama tunavyotaja kuwa hili jambo limekuwa ni jambo watu waliona sahali, mpaka ndani ya misikiti hufanywa siku hizi, mpaka ndani ya misikiti. Hebu tizameni harusi zetu tunazozifanya misikitini, ndani ya misikiti, baada ya akdi nikahi ile ikishafungwa ndoa, angalia pale watu wanavyofanya. Bali uandiko haswa kameraman akaja pale, ikawa kazi yake ni kumpiga picha bwana harusi na jamaa zake. Limekuwa jambo la kawaida. Na msikiti ukikataza kupiga picha watu wafanye nikaha. Kuna siku bwana mmoja anipigia simu hapa, basi tutakuja hapo tufungishe ndoa nani. Kaambia kwa sharti bwana, ruhusa wakati huo, lakini kwa sharti. Hapa msikiti wetu haturuhusu kupiga mapicha ndani ya msikiti huu, hauruhusiwi. Basi nitakujibu imamu. Kama alirudi tena, basi nitakujibu imamu, ndio kurudi tena. Na yule ambaye ataka kujiepusha na mambo kama haya aje afanye hapa basi. Hapa kuruhusiwi. Taswir hairuhusiwi ndani ya misikiti, jambo ovu kama hili. Hebu niulize swali, kwa mfano mtu aseme yafaa mtu kwa mfano kufanya uovu wote mwingine, tuache mbali mambo ya mapicha, kama mtu azini ndani ya msikiti yafaa? Si ni uovu mbaya sana? Na mtu ukimwambia salala, basi ndio kama picha tena. Bali picha hapa Mtume sana anasema ashaddu nnas adhaban yawm alqiyama. Sasa mfano wake ni kama kusema hivyo. Kwa wale wanaoruhusu haya mapicha picha kupigwa haya na nini ndani ya msikiti, najua watu watakasirika wakisikia maneno haya, zitapigwa kelele. Ni kama mmeruhusu watu wazini ndani ya msikiti, yafaa? Kama haifai hii pia hii haifai. Ama mmeruhusu watu waibe ndani ya misikiti, yafaa kuiba ndani ya msikiti? Sema salala, basi uibi kote ndani ya msikiti waiba, uovu wako mkubwa zaidi, basi ndio hivyo hivyo. Sasa wewe toa hoja useme mbona haramu kuna mavideo, Sasa hiyo haram si dalili ya qala Allahu wa qala rasuluhu. Na wengi katika hao wanaosema maneno kama haya, mbona huku mbona kule, huwaoni wakiwafuata hao hao wanaowataja katika mambo ambayo yawapinga wao. Mbona haram kusomi maulidi jamaa, si nyipya muache? Mbona kuna mambo mingi hapa, mbona kuna mingi sana ya kheri ambayo ingelikuwa ni kheri kwa wewe kuyaiga. Katika hili ni kosa, na kosa likifanyika hata ikiwa ni haram si dalili. Dalili ni qala Allahu qala rasuluhu. ومن تعذيبه أيضا أن يكلف ما لا يطيق وهو نفخ الروح في الصورة التي صورها. Na katika adhabu pia atakaoadhibiwa nayo siku ya kiyama. Aba Muadh, sijakaanguka, amka, simama, simama na kitabu chako turushe usingizi. Naam. Na mwingine walala, alala Talha, ajalala, macho yako wazi wewe. Tayeb, tuendelee. Wa min ta'dhibihi aidan, katika adhabu ambayo ataadhibiwa pia nayo, an yukallafa ma la yutiqu, atakalifishwa jambo ambalo hawezi kulifanya. Wa huwa nafkhu ruhi fi surati allati sawaraha, ataambiwa apulize roho katika ile picha aliyopiga, puliza roho. Wama huwa binafikhin au walaysa binafikhin, na hawezi kuipuliza roho. Yani hili katazo leo kalizungumza vile namna lilivyoingia katika mujtama, waweza kuonekana kataza jambo bwana sahali tu, kila mtu analo katika mfuko wake, lakini makosa. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi dalilan ala tahrim at-taswir wa wa'id al-musawwirin. Munasaba wa hadithi na mlango huu ndani yake mna dalili ya uharamu wa mapicha na makamio makali katika kitendo kama hiki. Ma yustafadu min alhadith, awalan tahrimu at-taswir wa annahu min al-kaba'ir, uharamu wa mapicha na taswir kwa sababu ni katika madhambi makubwa. Thania, na faida ni muhimu sana alitaja Sheikh Al-Fauzan hapa, asema tahrimu at-taswir bijami'i anwa'ihi, uharamu wa taswir na mapicha kwa aina zake zote, tamathili, masanamu, au nuqushin, au mtu akafanya nakshi, akachora picha kwa kufanya nakshi katika ukuta ama nini, akachimba pale engraving, akachonga vizuri kabisa kitu kilichokuwa na roho. Wasawaan kana rasman biliyadi, na iwe sawa ni kuchora kwa kutumia mkono. Kuna watu mahiri sana chora na mkono hivi. Au iltiqatan bialati at-taswir al-photografia, au kupiga picha kwa kutumia ala ya kupiga picha ile ya photography ile. Maanake jamaa wasema hii photography haiingii hapa, yaingia pia hiyo. Idha kanat as-suratu min dhawati al-arwah, ikiwa ile picha ni ya kitu kilichokuwa na roho, illa ma da'at ilayhi ad-darura, isipokuwa ile ambayo hakuna budi, ni dharura, kama kitambulisho, kama pasipoti, kama imehitajika. Kwa mfano mtu yafanya biashara ya kununua na kuuza nyumba, kwa mfano pale hitajika picha yake, ikawa ni lazima iweke pale ile picha, na mambo mengine yanayojulikana ya dharura. Lakini mtu asiufungue mlango wa dharura akaingia na kwingine, au mtu akauchukulia mlango wa dharura ndio hoja, maanake wako pia watu wao. Basi wewe usiwe na pasipoti wewe, ajua unantoa hoja. Basi usiwe na kitambulisho, usibebe pesa pia. Ambebe nini? Mihogo. Kisha tufanye barter trade, sio? Ama viazi vya karai nini, bajia ndio ubebe. Kifika mahali, mwenye duka nakupa bajia hizi, mpe mkate, sio?
Akili mbovu sana na hoja dhaifu kabisa, hoja ambazo hazina mashiko kabisa. Ikiwa ni dharura, masala mengine, mlango wa dharura uko kando kabisa na haya tunayozungumza, uko kando kabisa. Amehitajika, ni lazima ipatikane, la basi. Ataka kutoa visa kwa mfano, lazima ihitajika picha. Hii masala mengine ya dharura. Kadhalika katika taswir, kwa mfano kuna mahali wizi ni mwingi, mtu akaweka ile CCTV, ile dharura. Dharura kama misikitini kwa mfano, kwenye viatu watu waiba, hawamuogopi Mungu, lakini wakiwekewa CCTV hata kirongo haibi mtu. Haibi mtu. Na akiiba akishtukia, basi nisamee bana, yaregesha. Ukiomba msamaha kwenye CCTV, ushaona zile, yuomba msamaha kwenye CCTV kisha yuaregesha kila kitu pale pale. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amuona kule aliko, afanya ajali. Na wakati mwingine ni mahali kwa dharura, kwa dharura yahitajika pale mahali iwekwe kwa sababu ya nini? Ya ulinzi. Hii masala mengine, masala mengine. Na sisi tuzungumzia kitu ambacho hakina dharura yoyote, basi tu anaoa jamaa atakapigwa mapicha, shikana wenzake, ukumbusho bwana, alafu iweje? Ukumbusho, ukumbusho, hakuna faida yoyote ndani yake. Sallallahu alaihi wasallam. Thalithan, tahrimu at-taswir li ayi gharad kana illa li daf'i daruratin. Na hii ndio tunaeleza hapa, uharamu wa taswir kwa malengo yoyote isipokuwa katika hali ya nini? Ya dharura. Rabi'an, في الرواية الأخيرة دليل على طول تعذيب المصورين وإظهار عجزهم. Katika hii riwaya ya mwisho hapa ni dalili ya urefu wa adhabu, muda mrefu wa adhabu ya watu wenye kupiga mapicha na kudhihirisha kutokuwa na uwezo kwao. Sikiliza hii yasema nini? Man sawwara suratan fi dunya, hawa wanaopiga mapicha hapa duniani, kullifa an yanfukha fiha ruh, atakalifishwa apulize roho katika kile alichokipiga picha ama kukitengeza. Walaysa binafikhin, na hawezi kupuliza roho. Na usifikirie hii atapewa mahali kuna baridi pale ambapo hapiga puliza, ndani ya moto wa Jahannam. Tayari yuko ndani ya moto wa Jahannam, kisha aletewa hizi hapa, hapuliza roho. Ukimaliza kupuliza roho utatoka. Kama ni mtu ni Muislamu kwa mfano tauhid, puliza, ukimaliza kupuliza roho hapa ndio utatoka. Bimaana adhabu yake itakuwa ndefu sana. Kwa nini mtu ajitie katika kubahatisha? Tuseme kwa mfano kuna ikhtilaf baina ulama, tuchukulie kwa mfano 10% ni haramu, 90% halali. Mfano tuchukulie, nufrid jadalan. Hivi wewe waweza kubahatisha 10% ya moto wa Jahannam? Yani 10% naweza kuingia motoni, naweza nsiingie, wacha, haina neno. Mtu afanye hivyo. Kama ungeambiwa hapa duniani tu kuna mahali watakana upite, lakini 10% hivi waweza kuanguka pale mahali ukatumbukia ndani ya moto. Natakia nini mimi hata ikiwa 1% sipiti pale? Sasa waja kwenye jambo ambalo ni zito kama hili, kisha mtu yuadharau, aona ni jambo la kawaida tu. Fihi anna al-khalqa wa nafkha ar-ruhi la yaqdiru alayhima illa Allah ta'ala. Na hapa tupata faida kubwa sana, kuwa kupuliza roho na kuumba hakuna mwenye kuweza kufanya jambo hilo isipokuwa nani? Alhamdulillah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna yeyote ambaye aweza kuumba au kupuliza roho katika kiumbe kikawa kiumbe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa msisikilize wale ghulatu sufia wanaowadanganya kuambia kuna walii waweza kuumba au walii aweza kumgeuza. Kuna mmoja katika vitabu vya masufi hao asema yule bwana alikuwa hapati mtoto wa kiume, kila anayezaliwa ni mtoto wa kike. Akaenda kwa shekhe wake wali, yule shekhe akamfunika yule mtoto wake wa kike alizaliwa wa kike, kisha akapitisha mkono hivi, ana adabu, Pitisha mkono kwenye mtoto watu wa kike, pitisha mkono hivi, ati akitoa ile bedsheet kama ile kiini macho ile, wah, angeuka mtoto wa kiume alafu akaenda zake. Wallahi jamaa, salala hii pia. Na mtu aseme anasema uongo, mimi wanapenda anasema tusingizia, alafu nitakuletea na kitabu gani msema hivi. Hajamaa wanaibu hao wazifita fita, kwa sababu watu wana akili hapa. Unajua ukienda kwenye watu wenye akili inabidi ujifanye kama wao, zayak, unageuka kama wao, kija hivyo geuka. Lakini wakipata wajinga hao, kuna mambo waeleza ya ajabu sana, mambo mengi ya ajabu. Nyinyi mwajua katika ulimwengu huu tunaoishi wa teknolojia ilivyofikia, kuna watu wa advertise maji ya udhu ya shekhe fulani wa Diobandi, sijui jio nini, Adiobandia, jina lenyewe la kuonyesha mbandia, eti wauza maji ya udhu ya shekhe fulani. Tena akwambia kuna yani particles za matemate na majasho yake na uchafu kuonyesha kuwa ni yake, yani ni genuine. Anayetaka kunywa dola kadhaa. Advertisement kwenye mitandao. Siko mshaona, mimi nishaona hiyo advertisement, wa advertise very seriously, wana website zao. Na kuna mtu mwenye akili timamu katika ulimwengu huu wa sasa ulioendelea kiteknolojia, online aagizia maji ya udhu, tena yawe na matemate itakuwa bora zaidi, maanake ndio baraka nyingi, sio? Kisha atumiwe kwenye chupa maji machafu, kisha anywe, huku akiitakidi kuwa akinywa yale maji atapata baraka, baraka nyingi atazipata. Nishukuruni watu wa sunna wamekuja kuwatoa ukoko kwenye vichwa vyenu, alhamdulillah. Wallahi washukuruni sana maulama wa sunna, wametuokoa biidhnillah. Baada ya Allah, Allah wajalia sababu kututoa katika ujinga mwingi sana. Kuna watu mpaka maji ya kuoshea maiti, ati wali amekufa, maji ya kuoshea maiti wapigania kunwa. Acha bana, corona sijui wangeona vitu gani leo, wangeona kolera, sijui corona, sijui vitu gani, vote hivi vitazukazuka. Watu wafikia hali kama hiyo. Sasa msisikilize habari hizo. Sijui kuna mtu aweza kupuliza roho ama kuna mtu aweza kuleta roho, kama yule aliyedanganya Sheikh Al-Albani rahimahullah, akaenda kwake. Sheikh Al-Albani rahimahullah alisikia kuna bwana mmoja yuwahudhurisha roho za wafu, yani waenda kwake akamwambia babangu alikufa kitambo, nitakamuhudhurisha. Kisha wamuona babako huyu hapa amekuja pale, sio muelewa. Inawezekana labda ni jini akaja katika sura ya babako. Sheikh Al-Albani akaenda kwake akamwambia, mimi ninakuja pia nitaka roho. Bwana anambia unataka roho ya nani? Akamwambia Imam al-Bukhari. Nataka roho ya Imam al-Bukhari. Amwambia wewe wamtakia nini Bukhari? Hii katika taraif za Sheikh Al-Albani. Kuna kitabu cha zungumzia maisha Sheikh Al-Albani. Akaenda kwa mimi nataka roho ya Imam Bukhari, kwa anasema nina maswali mingi ya hadithi mingine nataka kumuuliza, bado yanitatiza. Yule bwana akamwambia roho za leo zishakwisha, wewe njoo kesho. Na siku ya pili Sheikh Al-Albani akaenda, akifika duka limfungwa, hakufungua tena. Waongo, ataweza kuhudhurisha roho ya mfu akaileta pale mbele yako ukamwona ukazungumza naye, si kweli, ni uongo. Kadhalika kuumba, akakwambia kuwa mtu fulani aweza kuumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika itikadi potofu ambayo hata kufaru wa jahilia walikuwa hawaitakidi, lakini wako katika ghulatu sufia, wale waliopita mipaka ambao waitakidi kuna wanaumba. Kwa hivyo katika hii hadithi iko wazi anna al-khalqa wa nafkha ar-ruhi la yaqdiru alayhima illa Allah, hakuna mwenye uwezo wa hilo isipokuwa Allah azza wa jalla. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam.
Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.